Généraux, ba colonel, ba major bote benye balikuwa soupçonné kwamba balikuwa ni bakabiliste, benye balikuwa biko natumika na kabiliste. Même ku niveau ya état major kuko ba général benye bali biko kundolo mu prison hivi. À peu près 60 généraux biko arrêté, biko mu prison. Njo opération yenye Felix alikamata na donc kutosha ba généraux traîtres bote bale benye uko nasema, bale benye banaacha vifaa yote ku mikono ya adui. Antukala bale bafunga na bamingi, kwa bahati mbaya ni ba swahiliphone, bamingi ce sont des swahiliphones. Njo wakati ulisikia mabruit inaanza kutoka kusema oh, biko nafunga tu baswahiliphone, abapendi tena baswahiliphone. Donc baopposant bakakamata opportunité ya kusema kuleta biabo, mais maneno yabo haikutenir juu Kongomani wote balisha kuelewa ya kwamba kweli Felix hakukuwa na armée, mwenzake hakumwachiaka armée, alimwachiaka njo entreprise. Batu balielewa kwamba hapana, iko anafunga bale bote benye biko batraîtres benye Goma baliuzisha njo kuuzisha. Chirimwami alikulaka franga, pasteur wangu, ile kumuua ile alikufa kule ilikuwaka ni ordre walimupeleka kule bamupigie masasi kule, balipata preuve yote, alitrahir mungini, balimpatia 10 millions de dollars. Donc c'est ça la situation ya Chirimwami na bagénéraux bale bengine bote benye balikimbia biko Kinshasa bote, procès yabo iko inaendelea, bali bafungaka bote bale ba officier bote be unajua walikuwa mule Mugoma, benye balikimbia bakaacha babiana mule, benye balijaribu nabo kujidéfendre bote, hakuna mwenye iko libre, bali bafunga njo nabo kutayaka. Sasa bengine njo balikuwa biko wanatayaka benzabo benye balikuwa na collaborer nabo mu niveau ya Kinshasa pale, njo opération bali bafunga funga 60 généraux biko mu prison ya Ndolo. Donc ilibidi kwanza antuka armée baisafishe, ilikuwa mo batraîtres bamingi. Bon, mi nakupata pasteur, ile armée sijue kama bon, nawaza nyie muko na ma sous information, amuko informé kabisa kwa benye biko binafanyika. Hii mwezi tunamaliza na ile ingine tuseme mwezi wa tano na hii mwezi wa sita, antuka kulikuwa ile opération yenye banaita balikuwa wanaita ile opération sijue Kiswahili banaita kifagio, balikuwa na fagia, balikuwa na arrêter kufunga bagénéraux, bacolonel, bamajor bote benye balikuwa soupçonné kwamba balikuwa ni bakabiliste, benye balikuwa biko natumika na kabiliste. Même ku niveau ya état major kuko bagénéral benye bali biko kundolo mu prison hivi. À peu près 60 généraux biko arrêté, biko mu prison. Njo opération yenye Felix alikamata na donc kutosha bagénéraux traîtres bote bale benye uko unasema, bale benye banaacha vifaa yote ku mikono ya adui. Antukala bale bafunga na bamingi, kwa bahati mbaya ni baswahiliphone, bamingi ce sont des swahiliphones. Njo wakati ulisikia mabruit inaanza kutoka kusema oh, biko nafunga tu baswahiliphone, abapendi tena baswahiliphone. Donc baopposant bakakamata opportunité ya kusema kuleta biabo, mais maneno yabo haikutenir juu Kongomani wote balisha kuelewa ya kwamba kweli Felix hakukuwa na armée, mwenzake hakumwachiaka armée, alimwachiaka njo entreprise. Batu balielewa kwamba hapana, iko anafunga bale bote benye biko batraîtres benye Goma baliuzisha njo kuuzisha. Chirimwami alikulaka franga, pasteur wangu, ile kumuua ile alikufa kule ilikuwaka ni ordre walimupeleka kule bamupigie masasi kule, balipata preuve yote, alitrahir mungini, balimpatia 10 millions de dollars. Donc c'est ça la situation ya Chirimwami na bagénéraux bale bengine bote benye balikimbia biko Kinshasa bote, procès yabo iko inaendelea, bali bafungaka bote bale ba officier bote be unajua walikuwa mule Mugoma, benye balikimbia bakaacha babiana mule, benye balijaribu nabo kujidéfendre bote, hakuna mwenye iko libre, bali bafunga.
Njo nabo kutayaka sasa, bengine njo balikuwa biko wanatayaka benzabo benye balikuwa na collaborer nabo mu niveau ya Kinshasa pale, njo opération wale bafunga funga 60 généraux biko mu prison ya Ndolo. Donc ilibidi kwanza antuka armée baisafishe, ilikuwa mo ba traîtres ba mingi, basoda boye biko basoda biko me bale bakubwa njo balikuwa batu babaya, njo balikuwa batu babaya, na njo opération ilikuwa mwili pale, na ukaona bale benye bali, ule capitaine na ule lieutenant mwenye balibakia mule Mugoma bakaorganiser quand même ka résistance kidogo kusudi armée benye balibakia bajikute hata kumikono ya MONUSCO. Na wazo mulionaka bale bawili ilikuwa ni major moya na lieutenant. Kwa ile kidogo wenyewe balikuwa banayua matechniques ya guerre, njo balifanya kale ka résistance, na waza mnakakumbuka kale ka 2 jours 3 jours hivi, njo au moins kusauver troupe yote baende kumikono ya MONUSCO, na njo balibakiaka pale, njo si njo MONUSCO iko na barapatrier sasa Kinshasa. Basoda ba FARDC balikuwa mule bale ba jeunes be balikuwaka ba mupya mupya bale balirudia Kinshasa, na ule major Fatshi akamunommer iko colonel hivi sasa, na ule lieutenant bakamupandisha naye grade, naye iko major, na bo bawili biko déjà nisha soma matweets yabo, biko tayari kurudia ile saa conquête itaanza ya kurécupérer Goma na Bukavu. Bo balisha kusema batarudia, na ule major anasema, ule colonel anasema nitakuwa na tweet kila siku. Sasa mtaona tweet yangu inaisha, maanake amuone tena mimi na tweet message yangu, maanake mjue mimi nakufa muvita arme kumukono. Iko na bisirani sana ule bwana ule, njo biko nafunga ba généraux ba officier bote bo kule Kananga ulionaka balifungula ile ile banaita nini EFO, ile école des officiers na ba sous-officiers mule mu Kananga kuko karibu sijui balikuwaka ni 500 600 officier benye balimaliza masomo, bali biko na magrade, banatoka kule magrade ya ba lieutenant, ba capitaine, banatoka na magrade kule. Donc biko armée biko na iorganiser, ndugu yangu, en tout cas biko na organiser sa batakuya. Mimi nakwambia hata Rwanda yote ilete armée yake. Mimi nasikia wao bana renforcer, banaleta 3000 personnes kutoka Kigali na bengine banatoka Kenya, bengine banatoka Kampala, hata bajirenforcer haye mesatu tunakuya na renfort yetu na armement nye tutakuwa nayo ni armement ya États-Unis. Sitaki kukugopesha mais ma avion banaitaka nini, ma libumundunda na wazo nakumbuka ile wakati ya Mobutu, ile ma avion bya ma avion cargo bya ba militaire. Kila siku niko napata information sur kila siku mu Kinshasa ziko zinateremuka avion mbili ya ba Belge na ya ba Américain, na kila mmoja iko inafanya karibu deux tours par jour. Kila mmoja anafanya deux tours, deux tours, deux tours, anaenda anarudia, anaenda anarudia na ile ba Belge benye biko binaleta njo habaseme, ile inabakia secret militaire, habaseme, mais batu yote banayua tu ni maarmes za hali ya nguvu sana. Hivi niko nakwambia ujue ya kwamba espace aérienne yote ya Congo iko surveillée déjà. Amerike na Belgique basha kutupatia maradar. Donc pale Goma kwenye muko hakuna avion yenye inaweza kupita mule muhewa hata mule mugoma kama habaiautoriser. Maradar ya Amerika isha kutupatia, hata kama Barwande baliingia tena banajirenforcer banakia sijue 3000, ujue kwamba balisha kubaona. Radar ya Amerika ilisha kubaona na ya Babelge ilisha kubaona na rapport isha kufika kwa Nations Unies. Donc byote benye maeffort yenye huyu bwana atafanya aba ba Rwandais, mujue ni bya kuambulia patupu, bisi batishe, bisi batishe, batakuya kubadéloger mule kama batatoka na kwa upole vile biko banabambia batoke, batakia kubadéloger na ngufu moya yenye mutashangala. Nilikwambia ba wazalendo biko na baformer kutumia ile missile Stinger, kile kibunduki unatiaga kulibega hivi kama ni char de combat na kiripua tu mara moja na kinaripuka. Uimagine kwenye Amerika ina décider kuarmer hii ni masecret niko nakwambia, mais usiambie watu, kale tu kimya. Donc Kongo haitaendaka kwa Banyarwanda hata partie moya. Unakumbuka we peke unajua maunabii na unasemaka samwa bitatimia tukiwa hai, samwa bitatimia tukiwa hai. Mais ya ukweli ni kwamba Kagame hata faulu kukata sehemu ya Kongo, hata kama analeta renfort ya wapi. Goma ile partie yote ya Nord Kivu habatakamata. Au contraire, unabii Alembelembe ilisema nini?
Kongo njo itarécupérer kama bulongo zenye ziko mu Rwanda, ziko mu Uganda, ziko mu mapays zenye huyu Kabila naye sasa alikuwa kumbe alikuwa shapatia Denis Sassou Nguesso wa Congo Brazza ma ile fulani fulani zenye ni za kwetu za Kongo. Kongo itarécupérer kabile vyote. Kabila alikuwa iko naujisha bulongo ya Kongo, tu t'imagines? Yeye individu anaziujisha bila kuuliza bakongomani benye bulongo yabo, anapatia nchi za nje. Sudan du Sud nayo biko wana réclamer so bulongo fulani Kabila alibapatiaka. Uko na shangala, uko au shangale benye huyu Kabila alikiaka kufanya Mkongo. Njo benye biko pale. Ni kweli bawazalendo ya Sud Kivu na Nord Kivu biko tofauti. Na bazalendo ya Nord Kivu ba mingi bali banunuaka. Unakumbuka ule Kabido walikuwa Kabido si bali mununuaka. Mais bahati yake mubaya benzake bawazalendo walimkamatia mule mu Butembo. Alikuwa alikia kujifaufiler faufiler tena puf bali mubana iko Kinshasa hivi. Donc bawazalendo ya Nord Kivu balikuwa nakula rushwa sawa sawa na ba FARDC. Ndio maana habakukuwaka vraiment banafanya résistance vile tunaona ya Sud Kivu. En tout cas huyu ya muhuri ya kutumba kuko wakati alikia kupigana kule Nord Kivu, mais kisha après un moment akaona situation iko flou, alirudiaka juu alionaka bale ba wazalendo wa Nord Kivu batakula franga bakie kumuéliminer. Ndio akasema pana, wacha mimi niende nikafanye résistance kule kwetu ku Sud Kivu. Ndio unaona yeye bana réussir résistance yabo inakamata. Kabila alipima kubanunua tena na franga, uliona ma video moya alikamata franga $200,000 alikuwa nayo pale inje ku video tuliona iko anaitosha yote, anasema franga wananipatia sema ni bapatie passage njoo hii. Maana inamaanisha hapa bwana habana nguvu, biko napigana ndio vita ya franga. Kabila ku pouvoir aliangusha ma entreprise ya leta yote kusimamisha zake zenye zilikuwa nampatia franga. Alitoka ku pouvoir avec 15 milliards de dollars américains, ndio nye iko anatumikisha kufinancer hii mavita yote. Ile madocumentation yote inajulikana. Hivi karibuni jina yake ilishaenda ku CPI. Niko nakwambia tu secret, jina yake iko ku CPI. Bertrand Bisimwa, Corneille Nangaa na malgré Corneille Nangaa balisha kumcondamner déjà bale bote. Sasa mtasikia CPI, Communauté internationale ya droit de l'homme inaanza maenquête na inapatiana feu vert ku CPI bafunge batu balancer mandat d'arrêt, mutasikia majina ya babote. Donc nikukwambia kwamba aba bote habana bahati, byote benye biko nataka kufanya bitaambulia patupu. Pasteur, ni kujipatia moyo na kuomba Mungu tuendelee kuwa hai, tuishi kuona mabadiliko. Njo ile mimi nitakwambia. Amen.